Atasimama mtetezi. Ayubu anasema ninajua mtetezi wangu yu hai, ya kwamba atasimama kunitetea. Majipu yametanganyika, lakini kuna mtetezi akisimama, majipu kwisha, aibu kwisha, umaskini kwisha, fadhaa kwisha, akisimama Yesu. Ni muda tu. It is a matter of time. Wanaokucheka mwambie muda wangu bado. Muda ukifika, mwana wa Adamu atajitukuza. Muda ukifika, Jehova utukufu ni wake, atainuka. Maisha yangu yatabadilika, historia yangu itabadilika. Time, time, time. Vya Mungu havina haraka, vya Mungu havina haraka, ila vinadumu. Vya shetani vina haraka, ila vinayeyuka kwa haraka. Wako watu wametafuta mali Freemason, leo hii hawapo tena, aibu zimewakuta, watoto wameondoka, mali zimeondoka na jehanamu wameenda. Lakini sisi, sisi, muda ukifika tunapandishwa, tunaongezewa na miaka, tunazidishiwa. Mungu yeye hadi anakupa muda wako uliopotea, anaufidia. Shetani hawezi fidia muda wa mtu. Shetani hawezi fidia muda, hana uwezo, ndiye atakudanganya. Kuna mahali naelekea. Bwana asifiwe.
Amina.
Naiona njia, naiona kesho ambayo Mungu ameipanga.
Amen.
Sio kesho ya kitoto. Yaani wewe acha tu aniseme, ni mlokole. Mimi si nipewa kwa wewe nikataa. Mimi niambia baba, bora ni ugonjwa unitese nikae nao, ila sio kwenda kumpigia shetani magoti. I cannot do it. Kwa sababu siwezi. Biblia inasema Mungu anamwambia siwezi nikampa utukufu wangu sanamu.
Ndio.
Mungu ashiriki na shetani. Yeye ni Mungu mwenye wivu.
Ndio.
Mungu anataka umngojee. Mungu anataka yeye ndiye aheshimiwe. Utakapofanikiwa Mungu anataka yeye ndiye atukuzwe. Utakapofanikiwa Mungu anataka waseme ni Mungu yule. Mungu anatafuta utukufu kwenye maisha yako. Huyo wakati akikuinua, watu wanasema kumbe wana Mungu wa kweli. Kumbe watu wanamwabudu Mungu aliye hai. Ili wao muone Bwana kupitia wewe. Ili wao wasadiki ya kwamba kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayetenda, kuna Mungu anayeinua wanyonge, kuna Mungu anayeinua yatima. Watu watasadiki, watapiga saluti.